Mtazamaji wa barmedas.tv, karibu sana katika kipindi cha matukio siku ya leo, ambapo siku ya leo niko katika maeneo ya Nyegezi Kona. Kubwa ni kwamba ni matembezi maalum kwa ajili ya kupinga ujangili wa tembo nchini nchi tatu za Afrika Mashariki, nikimaanisha Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Matembezi haya, mpenzi mtazamaji, yameanzishwa na shirika la Kenya ambalo ni shirika la Elephant Neighbors Center, na dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba ujangili unakomeshwa katika nchi hizi tatu. Na walianzia nchini Kenya, wakatembea katika baadhi ya miji nchini Kenya, na sasa wako nchini Tanzania ambapo wameweza kutembelea mikoa mingi ikiwemo Morogoro, Tanga, Pwani na mikoa mingine mingi. Lakini hivi leo wako katika mkoa wetu wa Mwanza na wanatembea na kauli mbiu Ivory belongs to Elephant East Africa Walk. Kwa hiyo ni matembezi ambayo yanahakikisha kwamba ujangili unaisha kabisa katika nchi zetu za East Africa. Ninayekualika naitwa Rehema Evans, ungana nami ukapate kujua mengi kuhusiana na matembezi haya.
Matembezi hayo yaliyoasisiwa na mkurugenzi wa shirika la Elephant Neighbors Center la nchini Kenya, ndugu Jim Nyam, yalizinduliwa tarehe 4 Juni 2016 nchini Kenya na mke wa rais wa nchi hiyo Mama Margaret Kenyatta. Akizungumza na wadau wa matembezi hayo, mwasisi Jim Nyam amesema lengo la kuhusisha nchi tatu katika matembezi hayo ni kuwalinda tembo wachache waliobaki baada ya tembo wengi kuuawa na majangili katika nchi hizo.
Nilipoanza matembezi haya nilikuwa peke yangu, lakini kwa sasa hivi serikali zote zimeweza kuniunga mkono, vile vile nchi za nje kama Marekani, kwenye nilitembea miji 9 kule Marekani. Tunajaribu kuhamasisha wananchi ya kwamba tembo sasa wako kwenye hatari za kuangamia, na ikikumbuka kwamba hapa nchi ya Tanzania miaka mitatu tulikuwa na tembo 140,000, lakini kwa sasa hivi wale tembo wamebaki hapa ni chini ya 60,000. Na inakumbukwa ya kwamba nyakati zile nchi ya Tanzania walikuwa wanapata uhuru tulikuwa na 300,000 karibu na 60 ya tembo. Ulimwengu mzima ambao tunaongelea ni nchi 37 za Afrika, tulikuwa na tembo milioni 3 miaka ya 79, lakini wakati huu tunatembea tunasema ya kwamba wale ambao wamebaki ni chini ya 400,000. Kenya ni hivyo hivyo, tulikuwa na tembo 167,000, lakini kwa wakati huu tuko na tembo 25. Uganda kutoka tembo 18,000, Uganda sasa wako na tembo 3,500. Ujangili umechukua tembo wengi sana, na kile ambacho kinasababisha ujangili hapa Afrika ya Mashariki ni sababu kuna nchi nne hapa ambayo mmoja imepekana na Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Botswana na South Africa. Wao wamepewa kibali cha kuua tembo na kuuza meno ya tembo, na ndio tunaona wanakuja mpaka Tanzania, wanaingia Kenya kuua wale tembo.
Kwa matembezi haya tunawaomba wananchi wote wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla, popote pale watakapoona dalili au aina yoyote ya ujangili wa wanyamapori, wasisite au washirikiane nasi kutuletea taarifa zinazohusu unyamapori huo, ujangili, ili tuweze kuuzuia kabla haujatokea na hata baada ya ujangili kujitokeza.
Junaid Kardin, mkurugenzi wa shirika linalosafirisha watalii mkoani Mwanza la Exotic Expeditions, amewataka Watanzania kuamka katika kuwalinda tembo.
Na kuna kitu imesikitisha sana ni hatukupata support kutoka TANAPA, na hiyo lazima niseme kwa sababu TANAPA ndio ingekuwa mojawapo kwa support wakiingia Tanzania, kwa sababu ujangili na wote unaotokea ni kwenye hifadhi na maliasili. Sasa imetumia sana kwa mimi mwenyewe kama mtu wa mtalii na anaye support conservation hivi, nimeumia sana.
Mimi kwa maandamano haya nayaunga mkono kwa sababu yanatoa elimu jamii na watu wote wanaohusika na mambo ya wanyamapori na wasiohusika wengine, tuwe mstari wa mbele katika kuwalinda tembo.
Kwa upande wa jeshi la polisi kitengo cha utalii mkoani Mwanza limebainisha umuhimu wake katika kupambana na ujangili ili kuhakikisha usalama kwa wananchi.
Kwa hiyo tusije tukakubali kama wananchi, kama wana East Africa wote, tembo wetu watokomee. Uwepo wao ni wa muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi usiku.
Na mchana kuhakikisha kwamba tembo wetu wapo.
Ni matumaini yangu umeweza kujua mengi kuhusiana na matembezi maalum haya ya nchi tatu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda, ambapo matembezi haya yapo Mwanza, lakini hivi sasa watembeaji hawa wanaelekea Bukoba mkoani Kagera, ambapo watapita huko kuelekea nchini Uganda kwa sababu wameshatembelea nchi mbili tayari, na matembezi haya ya siku 145 wakitembea kilomita 3200 yanaelekea kumalizika katika nchi ya Uganda. Nikiripoti matukio kutoka maeneo hapa Nyegezi Stendi, Rehema Evans, Barmedas TV.
Wanaangamia.